Karibu sana katika Skills Path Networks. Hii ni channel ambayo ina mlengo wa kufundisha, na baada ya kujifunza tunasema unaweza pia kumfundisha mwingine kwa kushare link, lakini pia kwa kutoa mawazo. Yule ambaye atatembelea channel hii akiona mawazo yako anaweza akaelimika zaidi. Karibu sana, tuko pamoja. Leo naomba tuende katika sehemu ya pili ya maana ya saikolojia na nafasi yake katika jamii. Hapo mwanzo tulizungumzia nafasi ya kwanza, tukaangalia maana ya saikolojia na kuhitimisha kwamba kinachotazama katika saikolojia ni jambo moja tu ambalo ni tabia. Na tutambue kwamba na tukubaliane kwamba matatizo mengi yanayoikabili jamii yetu chanzo chake ni tabia. Tabia ndio chanzo cha matendo tunayoona kama kukosekana kwa uaminifu, kuwepo ubadhirifu wa mali za umma, kuwepo na ufisadi, kuwepo migogoro ya ndoa, misuguano ya kijamii, kuwepo chuki, upendo, ugaidi, unyanyapaa, ubaguzi wa rangi, ubaguzi pengine wa kidini, lakini pia changamoto za kimalezi zinazotokea katika jamii. Chanzo chake ni tabia. Lakini yote haya yanaweza kuchambuliwa na kupatiwa majibu yake kwa kutumia sayansi ya tabia ambayo ni saikolojia. Sasa katika somo hili tuende tuangalie kwa kutumia mifano ambayo inaweza kuonesha namna saikolojia ya tabia inavyoweza kutumika kutatua matatizo yanayokabili jamii. Saikolojia ina nafasi ya kuelimisha, kutoa elimu na kujifunza. Tuangalie elimu na kujifunza inaweza kusaidia vipi? Katika elimu, saikolojia hutumika katika kubaini mahitaji halisi ya mtoto kiufahamu, kijamii, kihisia na kimwili kulingana na umri wake. Kwa kuyaelewa haya, inakuwa nyepesi kuunda mtaala unaokidhi mahitaji kwa ufasaha. Hili limekuwa likifanyika kutumia saikolojia ya elimu katika mafunzo ya walimu na elimu nyingine. Changamoto kubwa imekuwa ni namna walimu wanavyoweza kutafsiri malengo mapana ya mtaala katika kujibu mahitaji halisi ya mtoto. Kupitia sayansi ya tabia tunaweza kuelewa namna mwanadamu anavyojifunza, kuelewa na hata kutumia anachokielewa katika kuyaelewa yale ambayo anayoweza kuyafanya katika mazingira yake kuwa bora zaidi. Sasa namna gani mtoto hujifunza lugha na athari za lugha hiyo katika uelewa wake ni mambo ambayo kupitia saikolojia tunaweza kuyaelewa vizuri. Lakini mfano mwingine, mahusiano na unasihi. Kijamii, matatizo ya kimahusiano baina ya watu yanayosababishwa na tofauti za kimtazamo, itikadi, imani na kadhalika yanaweza kuchambuliwa na kutatuliwa kwa kutumia saikolojia. Ilivyo ni kwamba zinapotokea hitilafu za kimahusiano, watu wengi hushindwa kuyatazama mambo kwa macho yasiyo ya upendeleo. Na kwa kawaida watu hukwepa kubeba lawama yanapotokea matatizo na kufanya juhudi za kuwafanya wengine wawajibikie matatizo ambayo wakati mwingine wamesababisha wao wenyewe. Na hapo ndipo washauri nasaha kwamba kwa kutumia saikolojia wanapoweza kuwa msaada kwa kuwasaidia watu kuelewa mzizi wa matatizo yao na hivyo kukabiliana vyema zaidi na matatizo hayo. Kazi ya mshauri nasaha ni kutoa majibu. Si kutoa majibu bali ni kutumia taarifa anazotoa mwenye tatizo ili kumsaidia kutambua kiini halisi cha tatizo, ambapo mara nyingi hufunikwa na dalili tu zisizo tatizo halisi. Hivyo ndivyo matatizo kama ya msongo wa mawazo, hasira, chuki, unyanyapaa, ubaguzi wa rangi na mengineyo yanavyoweza kushughulikiwa kwa ushirikiano na wanasaikolojia au Washauri nasaha. Lakini saikolojia inaweza kubadili mitazamo na tabia. Katika kubadili mitazamo na tabia, kadhalika kupitia kanuni za saikolojia, kwamba ni programu endelevu za kijamii za kubadili tabia na mitazamo ya watu inayowakwaza katika kuishi maisha yenye ufanisi, zinaweza kufanyika ili kuondoa au kupunguza matatizo ya kiafya, ya kijamii na kiimani pia. Kwa hakika, kuelewa jambo hakutoshi kubadili tabia ya mtu. Ni lazima zifanyike jitihada za kugeuza mitazamo ili kuweza kubadili tabia za watu. Na hii ndo nafasi ya saikolojia katika kubadili mitazamo na tabia. Lakini pia kuna malezi na makuzi ya mtoto. Ni wazi kwamba wazazi wanakabiliwa na changamoto mpya za kimalezi zinazosababishwa na mabadiliko ya kijamii yanayoendelea hivi leo. Malezi ya enzi za sasa hayafanani na yale ya miaka ya 90. Ni kweli kuwa kadri mtoto anavyokuwa kiumri anakutana na changamoto nyingi ambazo ni vigumu kuzishughulikia kikamilifu pasipo na elimu ya kisaikolojia ya makuzi. Kwa kupitia elimu hii tunaweza kuwasaidia wazazi kuelewa kwa upana sana na kwa namna njema ya kujibu mahitaji ya watoto wao katika mazingira yanayobadilika kwa kasi, na hivyo wanaweza kuwafanya wakue wakiwa raia wenye mitazamo ambayo ni chanya kwa maisha yao wenyewe na watu wanaowazunguka pia. Lakini saikolojia kuwezesha ushawishi kwa wengine, hii ndio nafasi yake pia. Lipo pia swala la uongozi. Namna gani wanasiasa au viongozi wengine wanaweza kuwashawishi wananchi au watu wanaoongoza kukubali mawazo yao, wakati huo huo wakidhibiti mawazo ya watu wanaofikiri kinyume nao. Unamuongoza mtu inabidi akubali na wewe, lakini pia kuna mwingine anakuwa ni kinyume na wewe. Sasa bila kutumia saikolojia inawezekana ukapata shida. Ili uweze kubadili mawazo ambayo watu wako kinyume na wewe, panahitajika kanuni za kisaikolojia. Falsafa, mitazamo na imani za kisiasa zinaweza kuwaingia ipasavyo wafuasi wanasiasa na kuwafanya wajipambanue na makundi yao ya kisiasa. Kwa kutumia kanuni za kisaikolojia unaweza ukafanikiwa kuweza kuwashawishi ushawishi kwa wengine. Lakini pia kujua mahitaji ya wateja au wadau au watu ambao uko nao. Sambamba na hilo kwamba katika biashara na ofisini unafanyaje kazi, unafanyaje kuongeza hali ya wafanyakazi ili waweze kufanya kazi pasipo kusukumwa, hata kama huwalipi fedha za kutosha, au kama mfanyabiashara anafanya kipi ili kuwavutia wateja kupenda bidhaa yake kupitia matangazo. Katika mazingira ambayo biashara ni ushindani, unahitaji ushauri wa kisaikolojia. Unapoona tangazo linalomuonyesha mtu maarufu akitangaza bidhaa fulani, hayo ni matumizi ya kisaikolojia. Sasa namna gani matangazo yanalenga kubadili tabia za watu yanavyoweza kuandaliwa, nayo ni kazi ya saikolojia. Lakini katika mkanganyiko inaweza kusaidiaje katika mkanganyiko? Katika kuhitimisha, tunaweza kusema ni kwamba ni kweli kwamba saikolojia ni maisha ya kawaida. Huwezi kuhusiana na mtu bila kutumia misingi rahisi ya saikolojia. Hata hivyo, pamoja na kufahamika kwa uchache au tunasema kijuujuu, bado nafasi ya saikolojia haijaanza kutambulika ipasavyo katika jamii. Bahati mbaya, uelewa potofu wa sayansi ya tabia, yaani saikolojia, ndio unaochukua nafasi na hivyo kuweza kuleta madhara makubwa katika jamii. Pamoja na changamoto hizo, ni wazi kuwa elimu hii ikitolewa ipasavyo na watu wenye uelewa sahihi, changamoto nyingi katika jamii zenye asili yake katika tabia, mitazamo na imani hasi zinaweza kutatuliwa na hivyo watu wengi kuwa katika fursa ambayo ni nzuri. Lakini pia haishii hapo, inaweza kuwa Fursa nzuri ya kujiletea maendeleo yao ambayo kila mtu anahisi ndo mafanikio yake. Na imani umejifunza maana ya saikolojia na nafasi ya saikolojia katika jamii. Na hii ni Skills Path Networks. Baada ya kujifunza hapa, ni kuombe pia uweze kukamilisha slogan yetu ambayo inasema you learn more, you teach more. Ukijifunza unamfundisha mwingine kwa kushare link. Lakini pia ni kuombe uweze kuniandikia maoni mazuri hapo chini kupitia comment, lakini uweze kubonyeza kitufe cha like, itakuwa ni jambo la msingi sana. Karibu sana na kushukuru sana. Tukutane kwa mara nyingine, siku nyingine, tuweze kusikiliza jambo kama hili. Asante sana.